Naam, suala jingine anasema mwenye suala, kwa kuzingatia umuhimu wa kumnyonyesha mtoto na afya yake na malezi yake, hasa katika miaka 2 ya mwanzo, inashauriwa na madaktari kuwa nafasi baina ya watoto wawili iwe angalau miaka 2. Utafiti unaonyesha kuwa katika kipindi ambacho mwanamke aliyejifungua atakuwa ananyonyesha kwa ufasaha, hata ikiwa miaka 2, ni vigumu kupata ujauzito. Suala langu, je, zipi njia zinazoruhusiwa katika kupangilia kizazi zaidi ya njia ya mume kukidhi haja yake nje? Kwani njia hii ingawa ni salama, ni ngumu na ina nafasi kubwa ya kufeli. Jawabu ni kwamba kwanza suala la kupangilia kizazi, njia bora kabisa kama wanavyosema wenye ilmu ni kunyonyesha kwa njia ya kikawaida, yani kumnyonyesha mtoto ziwa. Wanasema hii ndio njia bora kabisa ambayo inaweza kupangilia kizazi, kama alivyosema mwenye suala kwamba njia hii inamchelewesha mwanamke kupata ujauzito tena, na kwa kweli hata hedhi inakawia, mwanamke anakawia hata kupata hedhi ikiwa ananyonyesha kikawaida. Kwa hivyo hii ni njia mojawapo na ni njia ya usalama kabisa ya kimaumbile, na hii bila shaka inaruhusiwa. Lakini njia za kutumia vitu vinginevyo, mfano kuvaa kitu mwanamke au kutumia vidonge, hizo kwa kweli zina madhara kama wanavyothibitisha wataalamu, zina madhara kwa siha ya mwanamke na vile vile zina madhara kwa upande wa kidini, kwa sababu wengi katika wanawake wanaotumia mfano madawa ya kupangiliza ujauzito, basi hedhi yao baadaye inakuwa si ya kikawaida, inaweza kuwa nyingi sana na inaweza kuwa inakuja si wakati wake. Kwa hiyo mwanamke anakuwa yumo katika shaka, hajui kama hii damu iliyokuja ni hedhi au si hedhi, na kwa maana hiyo anakuwa yumo katika shaka, hajui kwamba inampasa asali au aache kusali, au inampasa afunge au aache kufunga. Kwa hivyo hiyo kwa kweli inamletea mashaka katika dini yake, pamoja na madhara ya kisiha, kwa sababu kama tunavyosema wanawake wanapata damu iliyokuwa nzito kupita kiasi na inakuwa nyingi kiasi kwamba mwanamke anadhofu kutokana na taathira za madawa haya ya kupangiza uzazi. Kwa hivyo katika hali hii, ikiwa mwanamke hana budi, basi wanasema ulama atumie njia iliyokuwa ni ya usalama kabisa katika njia hizo zilizokuwa si za kimaumbile. Kwa mfano, wanaweza wakaepuka zile siku ambazo wanatarajia ndio siku ambazo yai kwa upande wa mwanamke linashuka, na hizo zinajulikana kitiba. Kwa hivyo wanaweza kuuliza wataalamu wakaepuka kukutana katika siku kama hizo. Hilo linakuwa ni jambo la usalama. Vinginevyo basi njia nyinginezo anatakiwa mtu awashauri madaktari waaminifu wenye ujuzi ili waweze kumchagulia njia iliyokuwa ina madhara machache au haina madhara kabisa katika njia hizo nyinginezo. Wallahu a'lam.